Akanibishia. Kacheza fainali huyu kocha wa Bochi kacheza fainali na National Ahli. Si unaelewa? Kacheza sio nusu fainali.
Nusu fainali. Fainali yenyewe.
Kacheza fainali yenyewe. Kwani msimu sisi na watoto wa Kaizer Chiefs wameenda kucheza fainali?
Lakini tusisahau ya kwamba pia wakati anachukua
Ana uzoefu. Kwa hiyo angalia style wanaocheza. Wamejua kabisa watunyime uhuru sisi wa kutoka nyuma. Tusitoke salama, wasikabie kati, waanze kukabia juu. Kuanzia dakika 85 sisi ndio tulikuwa tunaomba mpira uishe. Mwangalie Mpanzu Chagamba. Anatamani mpira muda wote uendelee, anatamani muda wote mpira awe nao yeye. Yeye hajapata nafasi iliyokuwa clear. Anatengeneza. Umeona? Tumesisitiza wachezaji wasio wachoyo. Anaenda kutufanyia nini Jean Charles Ahoua? Eh? Sisi tumeongea Chagamba, Jean Charles Ahoua anadeka sana kama mtoto wa mwisho. Inakuwaje? Eh? Mwangalie Mukwala, tunamlaumu Fadlu anachelewesha kufanya sabu. Fadlu leo katuitikia kaenda kufanya sabu.
Mapema.
Fadlu akosei kufanya sabu, kuchelewesha. Anamtoa nani, anaingia nani?
Kwamba unamaanisha kwenye benchi hakuna mchezaji mwenye kiwango.
Mechi iliyoisha aliingia Wesu wa Wesu, tuliona kila mpira anaenda chini. Haya, leo kamuingiza Mukwala.
Amemuingiza nani?
Nani?
Mutale.
Mutale. Haya, unamlaumu wapi Fadlu?
Kwa Miraji kucheleweshwa kwa
Anamtoa Kibu atuamshe, tumemkumbuka mpaka Kibu, bora angebaki humu kama kuchoka angeendelea hivyo hivyo kucheza.
angebaki. Kwa Miraji tumaanisha kwamba si kwamba kocha anachelewesha sababu, ila kwenye benchi hakuna mchezaji mwenye uwezo kama aliyokuwa ndani.
Anaingia nani? Anaingia nani? Yaani leo hii akiumia Mpanzu hapa hatari.
Lakini Mpanzu.
Akiumia Mpanzu hatari.
Lakini Miraji tumzungumze Karabu Chamo. Che Malone
Yule Elia Mpanzu yule wanitafutie mtu pale juu aliopo anatuumiza. Wanatuumiza sasa. Haina sababu ya kuwa tukose magoli manne sisi leo. Mpanzu anatoka na watu sita, cha kushangaza anapewa mtu peke yake anaenda kutupa nje. Yule mchezaji mwisho atachoka alafu takuja kumlaumu. Yule halaumiki. Mimi nawaambia viongozi wajiengeze kumtafutia mtu Elia Mpanzu.
Unatakaje nani?
Sisi hatutafutie yoyote, pesa zipo. Simba pesa zipo za kutafuta mchezaji hata nchi yoyote. Yule Elia Mpanzu.
Simba ameisha.
Mwana Simba wote
Mimi niko Yanga kwa kuwa ameshinda goli moja, nimefurahia sana. Bado nyumbani, sina wasiwasi.
Unataka Simba?
Simba ameisha. Wametoka. Hawa wameisha, wametoka.
Nyama.
Wametoka. Bado huku nyumbani. Hawa wameisha.
Unaonaje Simba leo?
Eh? Hawajavuka. Mimi japo nimefungwa goli moja sijakata tamaa.
Simba kidogo ameniangusha.
Wakina nani hao?
Haya bwana, Mwenyezi Mungu ajalie wachezaji wa Simba wapate ushindi mzuri. Wewe acha ndugu yangu, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba kidogo wameniangusha.
Wakina nani hao?
Kwa sababu hapa saizi wale kwa mipango iliyokuwepo itakuwa saizi wamekula 4 mpaka 5, yani kwa zile nafasi zote zile, kwa sababu miezi zangu zile zote mimi nadumbukiza nyavuni.
Wamekuumiza.
Kiukweli, lakini Simba ndio bingwa wa hili kombe.
Yaani mapema.
Nasema vipi?
Simba amejiandaa tena kabisa sana kabisa sana. Leo sifurahi kabisa mimi mwenyewe kwa nafsi yangu. Basi au bana nataka namba 10 ile nitoe mimi. Sijafurahia kabisa, nataka namba nyingine. Na tena viongozi kama watakuwa wako kwa chini wamekaa na tulia akili zao, basi pale tupate namba 10 ile kwa sahihi kabisa. Tutapata ushindi mwingi kwa sababu huyu Mpanzu, mimi naona Mpanzu yuko kwenye msimamo mzuri. Wewe Mpanzu shaondoka na watu watatu wanne, kisha kwenda mpaka akaona chance akampa Ahoua. Ahoua kwenda pale, yes, vizuri kafanya. Kamchukua kipa chinga moja ya mwili. Yes, anachotakiwa pale afanye defense tu, atulie tu, angalie wapi mimi nitie goli. Lakini wapi? Pale pale ya speed yake kalipeleka tu mpira. Mpira unatakiwa akili, pale unatakiwa wewe utulie ndipo upate ushindi. Simba amejiandaa tena kabisa sana kabisa sana.
Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba hao jana baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Stellenbosch kutoka pale nchini Afrika ya Kusini wakitema nyongo kuhusiana na mchezo wao, lakini pia vivyo hivyo wakimvaa moja kwa moja Jean Charles Ahoua kwamba ni kama vile jana hakuwa mchezo.